De Dieu, ici c'est votre pasteur, révérend pasteur Jacques Mugisa de la ville de Bunia, de l'église Emma Prina Bethel. Nous vous saluons et puis nous saluons votre temps que vous nous avez donné pour nous suivre à cette heure. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Merci beaucoup. Prenons dans le livre de Luc chapitre 15, verset 17 à 21. Nous le lisons au nom de Jésus. Étant rentré à lui-même, il se dit, combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance. Et moi, ici, je meurs de faim. Je me lèverai, j'irai vers mon père. Et je lui dirai, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un des mercenaires. Il se levant et allant vers son père, comme il était encore loin, son père le vit et fut ému de compassion. Il courut, se jeter à son cou et le baisa. 21. Le fils lui dit, mon père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Parole du Seigneur. Merci, peuple de Dieu. Notre thème, c'est sur la repentance. On va parler sur la repentance. La repentance, c'est ce qui ramène l'homme vers Dieu et puis qui ramène l'homme dans la présence de Dieu et puis aussi qui ramène l'homme au pardon du péché. Yani tutasumulia kuhusu utubu, yani utakaso, kukiri, kutubu ya ambao inabeba mwanadamu katika uwepo wa Mungu, inapeleka mwanadamu katika ukaribu au na ukaribu na Mungu, inapeleka mwanadamu kusamehewa. Alao wapendwa, tunatamani tukuambia kwamba hapa kwenye tunasoma kuhusu mwana mpotevu. Biblia inasema mwana mpotevu alikuwa mtoto wa baba yake, na ilifika muda alikubali kuomba baba yake sehemu ya mali yake kama vile ilikuwa haki yake kuipewa, na baba yake alimpa sehemu ya mali yake kama vile kusudiwa, alihitajiwa kuipewa. Alimpa sehemu ya mali yake na akaenda. Biblia inatuambia kwamba mwana mpotevu alipokwenda akaenda zake nchi za mbali, akatumia pesa hii kwa anasa, akaharibu vitu vile ambavyo baba yake alimpa kwa upendo na kwa ukarimu, akaviharibu kwa unasa na akaharibu kwa uasherati. Na Biblia inatuambia kwamba ilifika muda wale ambao walimzunguka mwana mpotevu walimkimbia, walimwacha, alijikuta yeye peke yake. Hakukuwa na msapoti yoyote anaweza kumsapoti wala kumsimamia wala kumsaidia. Elewa kwamba maisha hii uko nazo, safari unaanza kwa mwanzo utakuwa na watu watakupigia mikono kwa sababu wanajua kwamba utaweza, kwa sababu una vitu yako inawatia, wanakuwa na ukaribu nawe. Lakini siku ukikosa vitu, wanadamu wanakukimbia. Hata sisi wachungaji, watu wanatukaribia wakati wanaona uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu inatenda kazi ndani mwetu. Na siku uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu ikitutoweka, hakika na watu wanatukimbiaka. Natamani kuambia kwamba ndugu mpendwa, unanisikiliza na unanifuata muda huu, ya kwamba vitu inafanya we uwe na maana ni vitu umebeba na ni vitu uko nazo. Ukikosa vitu hakutakuwa na mtu atakaribia kwako. Watu watakupenda kwa wakati gali una afya. Wakati una afya, wakati una nguvu, wakati una pesa, wakati una kazi nzuri, wakati una cheo, unaweza kuwa na marafiki mengi. Lakini elewa ya kwamba kuna wakati ukikosa yale ulikuwa naye iliyokusanyisha watu, watu watakukimbia. Huyu mwana mpotevu alikuwa na vitu, alikuwa na mali ambayo baba yake alimpa kwa roho safi, kwa roho bora, kama baba alimpa mwanaye. Lakini angekuwa na akili, angetumia hii pesa, angejenga naye maisha yake. Lakini yeye hakutumia akili yake, aliharibu maisha yake kupitia anasa, na anasa ikaharibu maisha yake, ikaharibu vitu vyake vingi, na kwa mwisho wa siku akajikuta peke yake. Kwa Nivo alifika mwana mpotevu akakosa hata vitu ya kukula. Biblia inatuambia akaanza ishi na nguruwe, maisha ya haya, maisha ambayo isiyo na hatia, maisha ambayo haina faida, haina udamani yoyote. Mwana mpotevu akaanza ishi, na katika ile maisha akapitia mambo magumu sana, mengi tena zaidi, ambayo ilikuwa mzito kwa upande wake kuyavumilia. Wewe unayejua kuishi na vitu ya udamani katika maisha yako, siku ukikosa vitu ya udamani, elewa jinsi mtu anajisikiaka vibaya. Nayo hivyo ilikuwa kwa mwana mpotevu. Alikuwa na marafiki wote wakamkimbia, alikuwa na wasichana walikuwa wanamsupport kwa maana ana hela, wote wakamkimbia, akajikuta peke yake. Tena akajikuta ameishi katikati ya nguruwe na anakula pamoja na nguruwe. Hii ilikuwa hali yake katika uovu. Nafikiri ya kwamba mwana mpotevu angekaa, angeishi katika nyumba baba yake, angechafuka kama hivi? Angechafuka. Kwa maana yeye angelitunzwa kama mtoto wa baba yake na angefanyizwa kuwa tena nguvu zaidi na angekuwa wa damani na wa maana zaidi. Lakini wakati alipoamua kutoka nyumbani mwa baba yake, alienda huku na huku akakutana na mambo. Leo kuna wengi za watu, saa zingine wewe unanifuata unanisikiliza, umeisha kuacha Mungu, umeacha nyumba ya baba yako, umeacha Mungu aliyekuumba, umeacha Mungu anayekupenda, umeacha Mungu anayekupa kila kitu, umeacha Mungu anayetamani akuwe pamoja nawe, umeacha Mungu yule aliyekutajirisha, umeacha Mungu aliyekuponya jana, unaacha Mungu aliyekutetea jana katika vita yako. Elewa ya kwamba hii imefanya leo maisha yako haina hatia, na imefanya leo maisha yako imevurugiwa, imefanya leo maisha yako imeharibika, na umejikuta unaishi na nguruwe. Labda ulikuwa na marafiki wengi na leo wote wamekukimbia kwa sababu hauna vitu tena. Hauna kitu ambao watakimbilia nyuma yako nazo, hauna kitu ambao watatafuta kwako. Ndio maana maisha yako imebaki peke yako. Nataka nikuambie kitu kimoja, elewa kwamba wale walikuacha ni wanadamu, kwa sababu walikimbilia vitu kwa maisha yako, waliona vitu kwa maisha yako, ndio walikaribia maisha yako, na wakaona vitu vimeisha, wamekukimbia. Hii sio jambo ya kukupa uchungu, hiyo sio jambo ya kukupa ukatae maisha useme ya kwamba hautaweza tena. Hii sio jambo ya kusema kwamba hautaweza tena. Mara nyingine mchumba wako amekuacha kwa maana alikuona wakati una pesa, aliamini ya kwamba utamweka kwenye pahali pazuri, pahali inayofaa kwa maisha yake, lakini leo haunazo, hauna chochote, naye anakukimbia. Labda sijui kazi imekuacha, na wale ambao walikuwa na kusapoti wakati una kazi wamekutupa. Na hii ndio namna neno ambayo inasema imekufanya umekuwa kabisa umekataa Kristo, umemkataa Mungu kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo umeyapitia au shida umeyapitia. Labda we Mungu alikutendea mema, labda ulikuwa na nguvu za Mungu, ulikuwa na uwepo wa Mungu ndani yako, labda Mungu alikuchagua kuwa mwimbaji, labda Mungu alikuchagua uwe mwinjilisti, labda Mungu alikuchagua kuwa mtume, labda Mungu alikuchagua kuwa mchungaji, lakini umeacha kwa sababu umepitia mambo magumu ambayo imekuvunja moyo. Labda ulirudi nyuma katika imani, labda ulifanya makosa ama ulianguka kwenye dhambi, lakini umeamini ya kwamba hautaponyeshwa tena, hautasamehewa tena. Natamani nikuambie kitu kimoja, ndugu mpendwa. Mwana mpotevu anatuonyeshea mfano halali ambao inafaa kwa watoto wa Mungu kufanya kwa siku za leo, tena katika hali ambao wanapopatikana nazo. Mungu aliyekupa na umeharibu, Mungu aliyekutakasa umejichafua, Mungu aliyekukubali umejipoteza. Lakini ungelisimama katika siku za leo, kwa hii muda ambao uko unanisikiliza na kunifuata, Biblia inatuambia mwana mpotevu alipotambua, yani tuko kuten kubwa, tuko nazungumzia iko repentance, yani kutubu. Kutubu maana yake ni kuacha yale ulikuwa na umefanya dhamani. Ulikuwa ukiishi hivyo, ukiwa unaenda huku, sasa wakati unakuta hii njia haiko halali, haiko sawa kwako kutembea ndani, sasa unaacha hii njia, unageuka ukafata njia iliyo sawa. Hii ndio maana kutubu, yani ni kuacha vitu enye ulikuwa unaifanya visivyo ya maana, na unaviacha kabisa. Kwa akili zako umeziacha, kwa matendo zako umeziacha, kwa ufahamu zako na kwa nguvu zako umeziacha. Hii ndio utubio, yani kuacha. Kutubu ni kuacha. Kuna wengi za watu leo wanatubu makosa yao, labda wanatubu sasa mada saa fulani saa fulani, Wamerudi tena katika hali wanatoka kutubu mbele za Mungu. Hii sio kutubu, hii ni kuchezea dhambi. Biblia inasema kila nafsi itendayo dhambi lazima itakufa. Nafsi inayofanya dhambi zitakufa, lakini nafsi inayoishi katika utubio, inayokiri makosa yake na kuishi katika utakatifu na usawa na usafi, hii nafsi itaishi, kwa sababu Mungu anapendeza na wale ambao wanaodumu katika kuvua mavazi zao ya ndani. Haleluya! Mungu anatamani wewe ndugu mpendwa, ulipoanguka, ulipopoteza vitu vya maana udamani, labda unapoteza kazi yako kwa ajili ya dhambi, labda unapoteza mke wako mzuri kwa ajili ya dhambi, uliingia kuuzinzi, ulishindwa tu kuomba msamaha, ulishindwa tu kunyenyekea, ukajiamini, na leo umepoteza mwanamke mzuri wa maisha yako, umepoteza watu wazuri, wazazi wako, kwa sababu ya wasichana ambao wamekuharibisha leo maisha. Ulishindwa tu neno la kusema unisamee na Mungu anisamee. Yale ndio kutubu na kuziacha ni ya lazima. Leo wengi za watu wanaishi maisha ya kutubu, lakini hawaache makosa ambao wanaendelea kutenda. Kwa hii wengi za watu hawana jibu mbele za Mungu. Mungu awasikilize, Mungu awajibie, kwa sababu bado wanaishi katika hali ambao wanayatubu. Wanasema wanayatubu, lakini wanaishi humu ndani. Wanasema wanaziacha, lakini wanaishi humu ndani, na roho ya Mungu haipendezwi nao. Biblia inatuambia mwana mpotevu alipojitambua. Tumekuta kitu ya kwanza kusudi ufikie utubu ya ukweli, pour arriver à une vraie repentance, première des choses, c'est avoir la reconnaissance. Ujitambue kwanza. Usipojitambua hautakuwa na kitu cha kutubu. Labda unaenda maombi unaomba, labda unaenda kanisani unaomba, unasema oh Bwana nisamee, nisamee, nisamee. Frères et sœurs, mwenyewe unanifuata muda huu, Mungu hata samehe wewe, hata kusamehe wakati unasema oh unisamee, unisamee. Hapana, Mungu atakusamehe wakati unajitambua. Elewa, ukijitambua katika dhambi zako, ukijitambua katika hali ambayo umemkosea mtu, mfano unamkosea mtu, sasa unakia kumwomba msamaha, unakutana naye kwa siri, kwa sababu unisamehe, atakusamehe vipi? Inabidi kwanza uelewe, ufahamu ya kwamba ulimkosea, ufahamu ya kwamba hii kitu nilimfanyia ilikuwa mabaya, na umemkaribia sasa, unamwambia kweli, ndugu yangu, kitu nilifanya ilikuwa vibaya na nilikuumiza mno, hebu nisamehe. Ingekuwa heri. Na hapa huyu mtu amefahamu, kumbe mtu huyu amefahamu ya kwamba alinikosea. Na hivyo hivyo ni alama ambayo inabidi wote wanaonisikia muda huu waishi na watembee ndani. Biblia inasema mwana mpotevu alijitambua. Hali ya kwanza ya kukubeba kwenye kutubu ni kujitambua. Labda ukijitambua tu hapa mambo yako inaanza kufunguka. Biblia inasema alijitambua na alikubali. Wakati ya kujitambua, akaenda kwa moyo wake wote akasema, nimefanya kosa mbele ya Mungu na mbele ya baba yangu. Yaani alijikuta kwamba mbele ya Mungu amekosa na mbele ya baba yake amekosa. Ilikuwa kujitambulisha kwake, na hii matendo hii alifanya kabla hayafika kwao. Kusema kutubu ya kweli, ama ukitamani kutubu, kitu cha kwanza na huyu afika kanisani, na huyu aonekana mbele ya mchungaji wako, na huyu amua kufanya kitu chochote kanisani, katika maombi yako, kitu cha kwanza ujitambue katika chumba chako, ujitambue katika pale unapokuwa ama nyumbani mwako, umekuta kwamba umemkosea Mungu. Labda baada ya hii sasa, unapojitambua utaanza safari. Kwa maana Biblia inasema alipojitambua akaanza safari. Mwana mpotevu akaanza safari, akaenda kwa baba yake. Biblia inatuambia alipokuwa karibu kufika nyumbani mwao, baba yake alimuona kwa mbali. Kitu cha kwanza baba alipomwona mwanaye alimrukia, akamwangukia shingoni. La Biblia inarudi, wakati alipomwangukia shingoni, kitu cha kwanza alimbusu. Kubusu kwa namna zingine inaonyesha kukubaliwa. Yaani baba yake alimkubali mno alipomwona mwanaye baada ya siku nyingi, alimkubali, na alipomkubali alimsamehe. Kabla mwanaye haya sema baba unisamehe, tayari kuta mwanaye amesamehewa. Kumbe kujitambua zinapeleka mtu kwa kusamehewa.
Ukijitambua, hakika unafika mbele za Mungu, utasamewa kabla hujasema unisamee Mungu, utasamewa. Na Biblia inatuambia kwamba mwana mpotevu akaanza sema, Baba unisamee. Akarejea utubu yake yale yale aliyofanya peke yake, akarejea tena akasema unisamee. Wakati alipoanza tubu kueleza mambo yake, akaihakikisha, kwa maana alikuwa katika usawa, amekwisha kujitambua na ilimubeba hapa aweze kueleza magumu yake kwa namna vinavyofaa. Na Biblia inatuambia baba yake alimkubali mno, akamsamehe, akamhurumia. Na mwana mpotevu akaenda kusema, Baba, sistahili kuitwa mwana wako, kubali unifanye mtumwa mwenye kazi, nikuwe mmoja ya wale watendakazi katika nyumba zako, kwa maana yale umenipa tayari nimeharibu, sina zingine zote za kukurudishia, basi uniweke kwenye kazi. Sababu mno aliyokuwa nazo, alitamani akule aishi, kwa maana huku kwenye anatoka alikuwa anaishi na nguruwe, anakula na nguruwe. Leo wengi za watu mnaishi na nguruwe, kwa sababu Biblia inasema anayetenda dhambi yeye hali yake ni kama nguruwe, anayetubu na kurudia katika dhambi ni kama nguruwe. Kila mara nguruwe akikuwa safi anarudia kwenye matope, anajiponda tena, anajichafua tena, kwa sababu yeye ni hali yake ya kikawaida. Na mwana mpotevu aliishi na nguruwe na hali yake ilikuwa mbaya. Wewe unaishi na nguruwe katika dhambi, haujui kama umechafuka, haujui kama umeharibika, lakini bado unaona una afya, una nguvu, unafikiri huko mzima. Elewa kitu kimoja kwa siku za leo, Mungu anataka uishi na yeye, sio na nguruwe tena. Maisha ya nguruwe ni maisha haya. Maisha ya nguruwe ni maisha ambayo utakataliwa na watu, utatupiliwa na watu. Elewa kwamba mwana mpotevu alisamehewa kwa maana alijitambua. Ukitaka kuishi utakaso wa kweli na ukitaka kutubu au kuishi utubu wa kweli, le vrai repentance sincère, ça consiste d'abord à reconnaissance, kujitambua. Na deuxième chose, utakiri. Yeye mwana mpotevu alikiri baada ya kujitambua. Haiko kukiri mbele ya kujitambua. Ujitambue kwanza, kisha ukiri na Mungu atakusamehe. Usamehe kama baba huyu alimkubali mwanaye, mara ngapi Mungu anaweza kutukubali? Biblia inasema Mungu ni mwaminifu na ni mvumilivu, akingoja kila mwanadamu afikie kiwango ya kutubu. Na hivyo sasa Mungu anataka kwa yetu na Mungu anataka kwako. Wapendwa, tukiishi katika utakaso wa kweli na utubu wa kweli, hakika Mungu atasikia maombi yetu na Mungu atatukaribia na Mungu atatuponya magonjwa zetu. Leo wengi za watu wana ugonjwa kwa sababu ya dhambi. Leo wengi za watu wanateseka kwa sababu ya dhambi. Leo wengi za watu wamefungwa kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya tamaa, chuki zao, hali zao inawafunga. Labda ungekimbilia kwa Kristo kwa siku za leo, hakika ungepona. Elewa kwamba ukikubali Kristo leo, kwa magharibi ya leo, ukikubali Kristo au mchana au asubuhi, saa zozote unapopewa na muda kukaa, unaofikiri, unaosikia neno huu, ukikubali Kristo utapona, hakika utapona, kwa maana yeye atakuponya. Yeye anatamani sana aone watu ambao wanamtafuta kwa roho na kwa kweli. Mwana mpotevu alisamehewa, na wewe utasamehewa. Ukiamini neno huu, na wewe utasamehewa. Ukikubali kutupa hali yako ya dhamani na kuziacha, na wewe utasamehewa. Na Mungu atakufanya kuwa rafiki. Mungu atakufanya kuwa jirani. Mungu atakufanya kuwa mwanae. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Ni furaha gani kukuwa mtoto wa Mungu? Wewe kukuwa mtoto wa Mungu na unaishi duniani ni furaha mno, ni furaha mno kukuwa mtoto wa Mungu, kwa maana vita yako itakuwa vita ya Mungu, maisha yako itakuwa maisha ya Mungu, kuishi kwako, vitu utakavyotenda ni Mungu atakavyotenda, kwa sababu unakuwa mwanae. Kubali kumkaribia Kristo kwa siku za leo, na Mungu bado anakupenda. Ingawa walikuambia kwamba Mungu hatakukubali tena, Mungu hataki tena kukuona, ni wanadamu walisema neno huu. Mungu anakupenda. Hii ndio neno njema na hii ndio neno bora. Kama mwana mpotevu alikubaliwa na babaye, na wewe utakubaliwa. Biblia inasema babake aliyaita watu, mje muvike mavazi mazuri. Walimvikisha mavazi, mumvike pete. Yaani heshima alipoteza, alirudishwa. Uhusiano, yani agano, Uhusiano yake na babaye ambayo ilipotea alirudishwa na wakamvika viatu miguuni. Yaani neno na injili iliyopotea kwake zikarudi. Yaani ukikaribia kwa Yesu, hata wewe ni mkaba, hata wewe ni mlevi, hata wewe ni mfuta sigara, hata wewe ni mwizi, hata wewe ni nani, ukikaribia kwa Yesu hakika utarejeshwa tena maisha yako mpya, utarejeshwa kila kitu. Heshima ulipoteza utarejeshwa, haki, mapatano ulipotezwa utarejeshwa, neno iliyopotea kwenye maisha yako itarudi tena. Mungu atakufanya upya na utaanza maisha mapya na Kristo. Amini ya kwamba magharibi ya leo Kristo anakutafuta, sauti ya Bwana inakutafuta, na Kristo anatamani akufanye kuwa tena mwanaye na akusogeze tena katika ufalme wake. Elewa kwamba Yesu yu njiani anakaribia. Karibu kwa wewe unanisikia, karibu kwa wewe unanitazama, kwa sababu Mungu anakupenda. Rudia katika nyumba ya baba yako, uache mambo ambayo imepita, hali ambayo uliishi ni mambo zinayopita. Rudi katika nyumba ya baba yako na baba yako atakupokea. Baba yako anakupenda, baba yako anakutafuta. Inafaa siku nyingi amekutafuta na amekupenda mno sana. Baba yako anakupenda, baba yako anakutamani, anatamani afanye vitu nawe, anatamani akufanye kama alivyokusudia, alivyokuahidia ya kwamba hata kuacha kamwe. Aliyekuambia kwamba atakuwa pamoja nawe, bado anatamani ajenge maisha yako, anatamani atunze maisha yako, anatamani arejeshe uhaki yako yaliyopotezwa. Karibia kwa Kristo, rudi kwa Yesu, kwa maana yeye anakupenda tena na kutafuta mno. Ubarikiwe na Yesu, kwa maana umesikia neno huu. Ubarikiwe na utukuzwe na Kristo. Unayekubali kufungua mioyo wako, acha Mungu akuguse. Utarejea maombi hii pamoja nami kwenye huko. Kama huyaleta maisha yako kwa Kristo, basi kwa muda huu ni wakati inaofaa kwa ajili yako. Utarejea hii maombi badala yangu, na Mungu ataenda fanya kitu kwa ajili yako. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi mtu mwenye dhambi, nimekukosea mno, nimeishi maisha yangu mzima mpaka umri huu ya leo katika dhambi. Nimeamua kuacha dhambi leo, nimeamua kutoka kamba ya shetani. Nimeamua siku za leo kukaribia tena. Unisamee, unihurumie, zima makosa yangu na unitakase kwa damu yako, unifanye safi. Ondosha jina yangu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina yangu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunigusa. Asante Yesu kwa kunipokea. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunikaribia. Ninakushukuru kwa upendo umenionyeshea. Nimekubali leo kurudi katika nyumba ya baba yangu tena. Ninakubali leo kurudi katika nyumba ya baba yangu tena. Asante Mungu, asante kunipokea, asante kwa upendo, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Mungu amekupokea, umekuwa mwana wa Mungu, lakini sasa usirudi tena nyuma, usifanye tena hii mem hali umetokea ndani. Shika neno la Bwana, endelea katika kusoma neno, ishi maombi, na Mungu atakuwa karibu nawe. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Ilikuwa mchungaji wenu Reverend Pastor Jacques Mugisa kutoka kanisa la Emma na Bethel Bunia. Mungu akubariki sana. Asante, asante. Mungu akubariki sana. Basi kwa kutupata tena kwa urahisi, utatukuta kwenye YouTube Pastor Jacques Mugisa na kwa Facebook Apotre James Mugisha, na kwa kutupata kwa TikTok Pastor Jacques Mugisa, Instagram Jacques Mugisa, na tutafurahi kwa ajili ya kutusapoti. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Namba yetu iko 081 00 76 168, 081 00 76 168. Mungu awabariki sana. Chao.